Usiyefananishwa, tunakupenda na kuheshimu Bwana, tukuza wewe uketie juu sana. O bahilisa hadi ya baka aya zahala batuzi alaba lamba azabatilia na sala aya bidia lusalalala au kukusa binti ya madigaba. We give you the glory, we give you all the honor. We praise you, Lord. We magnify your name, glorify your name, Lord. Ishakata bazigaba. From our hearts, Lord, we worship you. The depth of our heart, we express, Lord, gratitude. Basili bagada saria kapa la taria la bazaya la panda madiga baka yakupa sataba. We thank you, Lord, for gift of life. I thank you for gift of life. Thank you for salvation. Thank you for the calling. Thank you for anointing. Thank you for grace. We appreciate, Lord, for this day. Shakabalabada Yakuba Tarala Yazura Balidadosa Yaka Kadara Ayagamaduzala au Kakumbia Bala. I worship you, Holy Lamb of God. Worship you, mighty God. Worship you, King of Glory. I worship you. We worship you, Lord. Thank you, Holy God. Have your way in me. Have your way in us. Have your way in this service. Take preeminent. And I pray, Lord, our day shall be blessed. Lord, this is the day that you made. We shall be rejoice and be glad in it. We shall be blessed of you. In the name of Jesus, we declare, Lord, it is the day you made. We shall rejoice and be glad. We shall have joy on it. In the name of Jesus, the enemy cannot tamper with our day. We declare shall be great. We declare shall be good for good tidings. We declare shall be fruitful. In the name of Jesus, we declare fruitfulness of our day. We declare this day shall be great. We declare this day, Lord God, we shall see in our mighty way. We declare doors that need to open today will not let. We command them to open in the realm of the Spirit. In the name of Jesus Christ, I frustrate every agenda of the enemy. Nothing will stand, nothing will materialize. But your perfect Lord shall stand over our lives today, shall stand in whatever we do. In the name of Jesus, grace to become, grace to enter our possession, grace to become what you tell us to become. In the name of Jesus, we receive our victory early in the day. Oh, I declare and declare, none of the scheme of witches and sorcerers shall stand. Lord, the evil one, we are nothing. Nothing will stand, nothing will materialize. In your perfect will. In the name of Jesus, we declare that will see the light of the day. Lord God Almighty, every element shall carry what we declare that we shall enjoy, that we shall see Almighty. He lifted, oh God, in whatever we do, we shall have an upper hand. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. In our business, I declare prosperity. Everyone under this anointing, Lord, your business shall prosper this day. I declare no power shall stand away. I declare no power of wickedness shall enter them. I declare their breakthrough. Whatever we engage to do, I declare breakthrough this day. Whatever human beings shall do, Lord, I declare success this morning. In the mighty name of Jesus, let the mighty hand of God be upon them. Let the good hand of our God be upon them. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. Every blessing belonging to us, we receive it, Lord God, by faith, and it shall come to pass, we shall have it. I pray whatever, Lord God Almighty, we have been expecting any banner, none of our expectations shall be cut off. In the name of Jesus, let happen speedily this day. Let happen this week. Let happen this month. Let happen this year. In the name of Jesus Christ, we thank you, we love you, we praise you. For as we pray, we receive. We glorify your name. Pray, Lord God Almighty, as your word. Ask for revelation and anointing. Give me an utterance that I may speak your will and your name be glorified. Bless every one of us. Let there be not be offended, but let us be lifted, Lord, from one level to another. I thank you and I love you. I give you glory. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. How I love you. How we worship. Bwana ni asante. Tukufu wote ukurudie milele. Asante kwa siku ya ushindi. Asante kwa ukuu wako. Ibada zote Bwana zikawa za kufana. Na tukufu kwa kurudia. Kila mmoja wetu akatembee Naomba hekima isiyo ya kawaida kamkalie siku ya leo na kuendelea, na kibali kisicho cha kawaida kawe juu ya kila mmoja wetu siku ya leo na kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Sisi ni zaidi ya washindi, na utashinda mambo yote huu mwezi, hii wiki ambayo atajaribu kuja upande wa kwako.
Amen. Amen.
Amen. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able to make all grace to abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
To make all grace abound towards me, that always having all sufficiency in all things may have an abundance. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Our verse 1, 2, 3, go. Joshua 1 verse 8. 1, 2, 3, go.
Study this book of instructions continually.
Continually,
Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it.
so you will be sure to obey everything.
Only then will you prosper and succeed in all you do.
Amen. Glory to God. Hiyo itakuwa sehemu yako. You will prosper and succeed in all you do. It is your promise.
Amen.
As you begin doing something, you succeed, you prosper in that. In whatever you do, you shall prosper and succeed. Amen. Pokea jirani yako, mwambie uko mahali pa sawa, mwambie you are a champion, keep on winning. Amen. Asante sana kwa Bwana awabariki. Wapigie wanakwaya makofi mazuri, ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita, na tuweke makofi yetu pamoja in honor of that grace. Amen. Asante. Tukufu kwa Bwana. Tunaweza tukaketi. Shiriki neno la Bwana pamoja. Revelation chapter 2 verse 1. Revelation chapter 2 verse 1. Maandiko inasema, unto the angel of the church of Ephesus write these things, says he that holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden candlesticks. I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say the apostles and are not, and hast found them liars, and hast borne and hast patient for my name's sake, hast labored and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left the first love. Remember therefore whence forth art fallen, and repent, and do the first work. Or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of its place, except thou repent. May the Lord bless the reading of his word. Nimeanza kuongea jana kuhusu returning to the first love, ama kurudi kwa upendo wa kwanza. Na tulipokuwa tunaangalia kurudi kwa upendo wa kwanza, nikaanza kusema kwamba ni vizuri tujue kwamba Mungu, God is love. Na kama Mungu ni upendo, sisi anasema kwamba in First John chapter 4 verse 8 kwamba anyone who does not love, yeyote ambaye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ni mpendwa, ambaye ameokoka, lazima ndani yake, na kama ako na Mungu kweli, kuonekane upendo. Na ni jambo moja ambalo kanisa imepuuza na ikawa ni kama kila mtu Ni kivyake. Ukiendelea kusoma verse 16, 19 inaongelea kuhusu the same, inasema God is love, whosoever abides in God, ama in love, and God and abides in him. Also yule ambaye whosoever abides in love abides in God and God abides in him. Verse 19 inasema we sorry, inasema we have nasema because verse 19 of First John chapter 4 nasema we love because he first loved us. When did he first love us? Alitupenda wakati tulikuwa hatufai, wakati tulikuwa hatuonekani na maana. In Romans chapter 5 verse inasema what manner of love God showed unto us while we were yet sinners, wakati tulikuwa wenye dhambi ama tulikuwa kwa hali ambayo ni mbaya kabisa, akatupenda. Christ died for us. Kwa hivyo alitulipia gharama wakati ambao tulikuwa hatufai, hatufanani. Na kama alitulipia gharama upande huo, inatuonyesha kile ambacho kilimsukuma Mungu amtoe mwana wake wa pekee ama atununue sisi, to redeem us. Kile ambacho kilimsukuma ni upendo. Niambia watu kama kuna kitu chako cha pesa nyingi, you will handle it with care, sababu unajua it's an expensive thing. Na kwa hivyo wakati Mungu aliangalia the most expensive kitu ambacho angeweza pata, aliona ni wewe na mimi, na kwa sababu alikipenda. Kama utanunua kitu ama simu nzuri, sababu unaipenda kwa pesa nyingi, si ni kweli? Na sababu alitupenda sisi tukiwa hiyo hali ambayo si ya kupendeka, akalipa gharama ya juu zaidi ya kumtoa mwana wake wa pekee. Ndio John 3:16 nasema for so God loved. Ni nini ilimsukuma haswa? Ni upendo. Na sababu alipenda, hakupenda sababu mara nyingi mara watu watapenda kwa sababu inakaa ya kuvutia, lakini Mungu hakupenda sababu tulipendeza. Alitupenda tukiwa hali ambayo while we were yet sinners. Kwa hivyo God hates sin but he loves sinners. Na angalia hapa Waefeso kuna kitu inasema Ephesians, sorry, Revelation chapter 2 inaongea kuhusu hii kanisa inaitwa ya Waefeso. Hii kanisa ya Waefeso si ingine, ni ile tu unaonanga in the book of Ephesians. Na hii kanisa maandiko nasema Yesu mwenyewe akimwongelesha Yohana anamwambia mambo mazito kuhusu hii kanisa. Ameanza kumwambia kuhusu makanisa saba ambayo yalikuwa ya Asia Minor, na mojawapo ni ya Waefeso. Akamwambia kwa malaika wa hiyo kanisa ya Waefeso andika haya mambo, ama kwa mchungaji wa hiyo kanisa. Nikwambia kwa hii context malaika inamaanisha mchungaji. Andika haya maneno kwamba ninazijua kazi zenu, ninajua mienendo yenu, ninajua yale yote ambayo mnafanya, najua msimamo wenu. I wish ungetuwekea kizungu, tuwekee kizungu tuende kwa urahisi, sisi wote tutaelewa. Najua uvumilivu wenu. Ehe, tusome pamoja kila mtu. Unto the angel of the church of Ephesus write the things says he that holds the seven stars in his right hand. Ehe.
Who walketh in the midst of the seven golden
Tumie school fees yetu vizuri kila mmoja. Next. Next. Ehe. Kwa sauti.
I know thy works and thy labour and thy patience, and thou cannot be able to do, and thou hast tried them which say they are apostles,
Kwa hivyo anawaambia I know thy works. Hiyo ni message yako kwa Mungu. Anajua kazi yako ile ambayo unamfanyia mchana na usiku. Nikwambia hata kuja kwa ibada ni kazi, ni service to God, ndio inaitwa ibada. Na anasema I know thy works. Hiyo ni kanisa, ni Yesu mwenyewe anaongea. Na anamwambia najua kazi zenu, ambie hiyo kanisa. Ninajua their labor, ile bidii wanatia kila mmoja naijua. Anaendelea kusema kwamba najua uvumilivu, kila mambo ambayo unapitia. James chapter 1 nasema, usiende James, chapter 1 verse 1 2 3 kuendelea, nasema kwamba count it joy brethren when you go through trials, kwa maana majaribio yanaleta uvumilivu.
Kwa hivyo anasema ninajua uvumilivu, that patience which is also a fruit of the Holy Spirit, Galatians chapter 5 verse 22. Najua uvumilivu wenu, najua kwamba hamwezi mkavumiliana na wale ambao ni waovu, wale ambao wanajiita mitume, mumewajaribu na mkapata si watume wa kweli. Sikia, neno la Bwana linakukubalia kila kitu unasikia, inasema test every spirit. Ukisikia si ya Mungu unajiondokea. Don't criticize anyone. Ukiona hii si ya Mungu, wewe ondoka. Na inakukubalia usipokee chochote tunawesikia hii unakimbia na hiyo. Test every spirit. How you have the spirit of God. How you know the word. Kitu yote ambayo inaongea ambayo iko kwa neno la Bwana, that is not the spirit of God. Lakini ni kinaya kanisa la siku hizi, akisikia kitu ambayo inakaa mpya wanatafuta kitu mpya, lakini mambo ya Mungu hayana invention, ni ile ile tu, na ukifuata hiyo sheria inakupea yale matokeo. Acha nikupe story fupi. Hii kampuni inaitwa Coca-Cola worldwide, hakuna kampuni iliwahi kuwa na soda kama hiyo, lakini ile formula ilitumika tangu mwanzo haijawahi prove, ni hiyo hiyo na inaletaka matokeo, na kama ita improve matokeo itakuwa tofauti, most likely itakuwa worse. So neno la Bwana na iko that solid, na wale ambao wanajaribu wamejaribu wote, hakuna mtu ametengeza ikafika pale. Lakini huyu Bwana kuna kitu alijua siri yake. Utatafuta historia yake ujue ni nini. Alijua the principles of the kingdom, ndio ali-apply. Moso alianza kwa tithe. Na so tunaambiwa anajua kazi zetu na anasema mmefanya hiyo yote, hata muwezi mkatembea kwa dini ambayo si nzuri. Mmeona wakiwa waongo. Next verse. Some pamoja.
And has borne, and has patience, and my name has labored, and has fainted.
Next. Mmevumilia mambo mazito kwa sababu ya jina langu na hamjavunjika moyo ama hamjajikwaa, hamjalemewa. Next. Nasema lakini
I have something against you, because thou hast left thy first love.
Lakini niko na jambo moja kinyume na nyinyi, mmesahau upendo wa kwanza. Na anasema rudieni ile kazi ya kwanza mtende, kwa sababu hiyo ndio jambo Bwana anasema. Kumbuka, kwa lugha nyingine, kumbuka ile kazi ambayo nilikuja kufanya. Kumbuka ile ambayo ilinigharimu maisha yangu yote kuja duniani. Kile ambacho kilinisukuma ilikuwa ni upendo, na ni kama umesahau the driving force ambayo ilinisukuma. Kwa hivyo rudia ile upendo. Kasema kwamba the 10 commandments zimejengewa, ni zote zinahusu upendo, zimejengewa misingi kwa sheria mbili ambao ni upendo, love the Lord your God with all your heart, soul and mind. Na ya pili nasema love your neighbor as you love yourself. Yesu akawaambia hizi zingine zote zimewekewa nanga pale. Kwa hivyo kama sheria zote za Mungu zimejengewa msingi kwa upendo, na Yesu ndio ilimsukuma akaja akafa kwa sababu yetu za upendo, anatarajia kanisa likuwe na upendo. Na kanisa ikikosa upendo inakuwa si kanisa, inakuwa ni kitu kingine tofauti. Inaweza ikafanana, lakini inafanyika dini, denying the power of God. Lakini ule upendo Mungu anasema ni upi? Kila mara tukisema upendo, mara nyingi I don't know nini inaubikanga ndani yetu, lakini nataka nikuonyeshe jambo kwamba ule upendo kile inaleta number one ni unity. Tuko hapa sababu tunapendana, lakini kama mpendo umekwazwa na huyu, utaona Pendo amefika kanisani na huyu akitokea naye anakaa upande ule. Huyo ni ukosefu wa upendo. Kainifaa akikosea mwendee mwa apologize. Why? The love of brethren inaleta umoja. Mahali hakuna upendo, watu wamekosana, ndio utaona anakwepa, anakwepa sababu alikwazika ama ali. Why? Ukiona jambo kama hilo, verse yako ndio hiyo inakwambia root to the first love. Au in fact that you should be your brother's keeper. You cannot keep your brother kama umpendi. Ule upendo mara nyingi nasema let us show love. Tunaonyesha mtu love sababu anapitia mambo mazito, which is good.
Lakini acha ule upendo uonekane kabla. Kila wakati is on a daily basis. Niambia watu walajao hapa kwamba kila mtu anapenda familia yake, na ile familia aonyeshi upendo wakati mtu mmoja wao anapitia mambo mazito. Ule upendo ni daily. Yale mambo mazito yakija yanapata watu wako solid in love. Si ni kweli? Na kwa hivyo ule upendo tunasema hapa wa kanisa, number one to God, number two to the brethren. Kwamba unaweza ukamwona huyu dada ukamzaa ukasema acha nimbariki. You just love him. That brother unambariki. Unaona mtu ambaye unampea chakula. Kama kesho siku yetu ya kufunga na tanjia, Mungu atusaidie tulete chakula kwa nyumba ya Bwana. Sababu kuna watu wengine hawana chakula na sisi tunakula na tunabakisha, tunaenda tunatupa kwa pipa. Ili hali kuna mpendwa amelala njaa ama amelala na wasiwasi mwingi sababu hajui kesho atakula nini. Kwa hivyo the first love inaanza pale. Hii upendo ambao tunaongelelea hapa ni upendo wa daily basis. We love one another. Si wakati ambao kuna mambo mazito. Si kungojea ule wakati ndio unamletea maua akiwa hayaoni. Mletea akiwa hai. That is the real love. Ule upendo ambao Yesu anasema hapa, acha nikuonyeshe. This love is so intense. Huu upendo uko na uzito kiasi kwamba hata siku za mwisho itakuwa test. Yaani wokovu wetu umejengewa misingi kwa upendo, na siku ya mwisho wakati tutatokea mbele za Bwana itakuwa ni jambo moja ambayo atajaribu. Sababu anasema atawaita wote na ataseparate the goats and the sheep, na atawaambia wale ambao kwa mkono wa kulia kwamba ingieni kwa ufalme enyi mliokuwa wazuri, na wale wengine wataambiwa ondokeni mbele zangu sikuwajua. Na ataendelea kuelezea nini, aseme nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Ukiona mtu anapeana chakula kwa mtu ako na njaa, nini imemsukuma? Upendo. Nilikuwa jela ukaja kuniangalia. Ni upendo utasababisha mtu atoke hapa aende jela kuona mtu ambaye amefungwa. Nilikuwa sina nguo na ukanificha. Na wengine watatokea waseme, Bwana tulitoa mapepo kwa jina lako. Hao ni wahubiri. Hao ukisikia hiyo statement jua ni Pentecostals. Si ni sawa? Ni watu walikuwa wameokoka. Ni watu ambao walijua kutumia jina la Yesu. Tulitoa mapepo. Tulifanya miujiza mikubwa. Hao si watu wa dini wala si wenye dhambi. Yesu atawaambia toka hapa, sikuwajua. Nilikuwa na njaa haukunionyesha upendo in my words. Nilikuwa sina, lakini ndio maana tunasema whatever you did unto me. Wale wengine watauliza ni nini tulifanya hivi? Ambiwa wakati ulileta hiyo unga Nyali West, kuna mtu alikuwa analala njaa, you did unto me. Sababu wakati mwingine hatujui. Wengine waulize ni lini tulifanya haya Bwana? Ambiwa wakati ambao ulitoka nje, wakati ambao kulikuwa na mmoja alikuangamia ukamhubiria akaokoka, you did that to me. Ulifanya kile ambacho ni assignment ambayo ilikuwa imeleta ulimwenguni. Nini itatusukuma uendee mtu ambaye hana tumaini, mpe tumaini kwa kumhubiria? Ni upendo. Lakini angalia hapa, let me correct this for Nyali West. Mara nyingi tunaenda sababu imekuwa ni kama policy kanisa imesema ama tumeambiwa tuende nje. Na sababu tunaenda hivyo, tunaenda ndio hiyo, tumepokea report, tumeandika na umeleta kadi, wewe umemaliza chapter yako. You've done your activity, your duty. Yule mpendwa utafuatilia kama atakuja kanisani au ulimaliza, ulifanya. Lakini what if you know what was the motive? What if kama umesukumwa na upendo, utampigia simu mchana na usiku. Utahakikisha hajakuja, unamtafuta, hii sijakuona. Kwa sababu kile ambacho kimekusukuma kumwendea sio statement ambao ulikuwa unatii, which is good to obey, lakini more so kama utasukumwa na what I want to do. Baada ya kuambiwa kile ambacho ninatoa ni mwangaza, Na ule mwangaza nataka, what do I need to do? Neno linasemaje? Matunda yangu yakidumu. Number two, kwa hivyo I will endeavor to make sure my fruit remains. Inakuwa hiyo ndio number one. Number two, unajua kwamba hii ndio kazi Yesu alikuja kufanya. Na sikia hapa, unaweza ukafanya mambo mengi, unaweza ukafanya ukaombea kitu ambacho maybe vile umekiombea inakuwa ni ikakosea, lakini wakati unaombea nafsi, wakati umeenda kufanya kazi ya Mungu ambayo inahusu nafsi, hauwezi ukakosea. Kwa hivyo hata ukija kuona prayer agenda ingine, anza kuombea nafsi, anza kuombea kanisa, utakuwa 100% unaomba the mind of God. Lakini angalia, unaweza ukaombea mambo mengine mengi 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 mazuri, lakini Mungu akiangalia anaona ni sawa umefanya, lakini what was in my heart really? Number one, the heartbeat of God 24/7 ni nafsi. Number two, the church. Sababu hizo nafsi ndio zinakuwa church. Na ndio anamwambia Petro kwamba Simon Barjona, je, unanipenda? John, the book of John chapter 21 verse 15. Anamwambia yeye, Bwana nakupenda. Bwana nakupenda. Anamwambia kama unanipenda, si mimi, wale kondoo wangu hawafanani, wale ambao, anamwambia take care of them. Kwa hivyo when you take care of your brethren, unaonyesha upendo si kwa yeye, kwa Yesu Kristo. Wakati ambao umemwona analemewa ukamtia nguvu, hiyo ndio utatokea Yesu akwambie nilikuwa hii hali na ukanisaidia, na utakuwa unashangaa ni nini nilifanya haya. Upendo, maandiko yanasema it covers multitude of sins. Au utapenda wapendwa sababu hawana wakiwa na weaknesses despite, sababu inafunika dhambi nyingi. Na angalia hapa, mara nyingi jinsi tunaongelea upendo, watu wana wengine anafikiri anahitaji so much. You don't even need anything. Inahitajika itoke kwa moyo wako. Ule upendo ukitoka kwa moyo wako, hata kutembelea mtu mwaminifu no, ama muone mwambie nimesikia, acha tuombe pamoja. Nimesikia nikubariki. Mnaomba pamoja. Hiyo tu, you know, not costly. Bora iko genuine. Umesikia in your spirit. Na mmeomba pamoja na jambo likatendeka. That is love. That is love. Lakini tunangojea wakati mwingine, mimi sina nitafanya. It is, maandiko inasema the fruit of the Holy Spirit is love, number one. Kwa hivyo kama uko na Roho Mtakatifu na hiyo tunda imejenga la upendo, ninaanza pale. Hata hizi material things, hata kutia mtu moyo, hata kumpigia simu. Unamtia moyo na unamwambia tukutane kwa ibada. So upendo wa Bwana utoke kwa moyo wetu, kisha yale mambo mengine itaonekana. Ikitoka kwa moyo wetu, ikitoka kwa mioyo itaonekana, na ikionekana hata kwa matendo, yale mambo mengine yatafuatilia pole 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 pole. Kwambia nilipenda huyu pastor alikuwa anasherehekea, huyu dada alikuwa, huyu ndugu alikuwa anampea 100 pastor. Why? Inatoka kwa upendo, ni kidogo, lakini yeye angalii size, anaangalia the motive. Hiyo ndio uwezo wake, na Bwana akambariki zaidi, akambariki zaidi. Ukiwa na upendo, hata kitu kidogo, hata kalamu inamaanisha a lot kwa mtu, ama hata notebook. Ndio nikaambia watu usiseme hii ni kidogo, hata hiyo omo kama you can afford, hata ya that bob itasaidia mtu. Imagine, na hiyo that ni ile unalipa matatu na unaisahau kabisa. Au about ukipata kubwa kidogo ile ya 60 ama kuendelea, inakuwa ni kwa mwingine inamaanisha a lot. Kwa hivyo usipuuze chochote ambacho unaenda kwa nyumba ya Bwana, depending na uwezo wako ule Bwana amekubariki, mradi tu umechukua hatua ya imani na umeanzisha, utaona baraka za Bwana. Na huo ndio upendo ambao tunaongelea, the real love. Maandiko inasema hivi, mtu hawezi sema anampenda Mungu kama hawezi akapenda jirani yake. Kwa hivyo Ni kweli unampenda Mungu, lakini itadhihirika sababu you've loved your neighbor. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ujaze moyo wangu na upendo wa Kristo, ili nikawapende wapendwa jinsi umependa kanisa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Sadaka ya imani, sadaka ya kumwonyesha Bwana upendo. Pesa 991070, account ni 2A NYALI WEST. Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu, ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye Bwana atapungukiwa. Wewe ni mchungaji wetu, katuongoze Bwana kwa njia za haki na kama majani mabichi kwa utukufu wa jina lako. Siku ya leo ikawa baraka kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana.